Maridhiano jambo lake kubwa, watu wengine wanataka kuleta vurugu bila sababu yoyote, alafu wanasingizia kwamba hakuna haki nchi hii. Imekuwa nzuri tu na Mungu anatuonesha kwamba kwa ajili tuna mali tukaletewa vurugu. Na jana mmeona wenyewe kwamba kwa ajili Venezuela ana mali wakamteka rais wao, na wanasema kwamba sasa hii ni nchi yetu, tutaiendesha sisi. Trump anasema ataiendesha yeye, alafu atakuja kuwakabidhi wakati akipata kiongozi. Wewe unaweza kwenda kuchukua nchi vipi ya mwingine kwa ajili ile nchi na mali? Na Watanzania tusipokuwa waangalifu, si ajabu hii nchi inaweza kuja kuletewa kuvamiwa kwa ajili ya kuleta machafuko kutokana na mali ambayo tunayo. Sasa hii mali ni ya Watanzania, lazima Watanzania wafaidike. Sasa nilikuwa namsikia kijana mmoja anasema, oh, alikuwa anamwambia waziri mkuu, hii mali mnasema nchi ina mali sana bana, sisi hatufaidiki. Sasa ajue kwamba hii mali ni ya Watanzania. Wanachofaidika wao kutokana na hii mali ni kupata umeme, kupata barabara, kupata huduma ya afya, kupata mashule, ndio kinachomnufaisha Mtanzania. Lakini nchi nyingine tuchukue hapa Kongo tu, wao ni tajiri mara 10 kuliko sisi, lakini wananchi wao ni maskini mara 50 zaidi kuliko sisi. Mkienda kule hakuna dawa, hakuna umeme, hakuna barabara. Unajua nchi moja Kongo huwezi ukasafiri kwa barabara wala kwa treni kutoka Lubumbashi kwenda Kinshasa, nchi moja tu, lakini hakuna miundombinu. Sasa sisi tumejitahidi, unaweza kutoka Mtwara kona moja ukaenda mpaka Mtukula kule kwa barabara ya lami. Kongo kule zaidi zaidi kilomita 500 tu kuna lami, urefu wa lami. Kwa hiyo Watanzania wajue kwamba unachonufaika wewe kwanza ni usalama, ya pili amani, ya tatu barabara, ya nne hospitali, ya tano elimu, umeme, maji. Siku hizi maji iko mpaka vijijini.
Anajulikana kama Azim Dewji. Azim Dewji kwa wasiomjua bana ni mfanyabiashara maarufu sana na mdau wa maendeleo nchini Tanzania. Sasa katika maoni yake ambayo ametoa hapa akizungumza na waandishi wa habari anasema kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanaanzisha maandamano na kuleta vurugu kwa njia ya kutafuta haki, yani kwa jina la haki, lakini mwisho wa siku ni vurugu ambazo wanataka tu kuzileta, waharibu miundombinu na waharibu pia nchi kiujumla. Sasa kuhusu namna ambavyo Watanzania wanaweza kunufaika na maridhiano ndio kitu ambacho alikuwa anakizungumza. Yani kwa upande wake anahisi kwamba maridhiano ndio njia pekee ambayo itaweza kuliponya taifa, na kusema kwamba ikiwemo ni pamoja na faida ya utulivu wa haki nchini utakaoendelea kuleta mabadiliko chanya na ya kimaendeleo kabisa, ikiwemo ukuaji wa uchumi na mtu hata mmoja kiujumla. Yani tukiachia mbali ukuaji wa uchumi, lakini pia kuna individual growth, yani mtu mmoja mmoja pia anaweza kanufaika. Umekubaliana hiki ambacho amekisema mfanyabiashara huyu? Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.